Mambo vipi? Natumai kwamba uko poa hapo ulipo. Mimi niko fresh kabisa na mambo yako bomba. Niko na watoto wakali, niko na Oprah Mabrandi, lakini pia niko na hivyo watu wanakujua kama nani?
Darling Queen.
Darling Queen. Nipo nao leo tunadondosha story kibao na mambo mengi. Bila shaka unaelewa nini ambacho kili happen siku kadhaa ambazo zilipita kuhusiana na mitikasi ambayo inaendelea hasa hasa kumuhusu msichana mwenzao ambaye anajulikana kwa jina la Nandy wa Camp. Kile kitu ambacho kilimtokea unakijua, na tuko nao hapa waweze kutupa mtazamo wao. Vipi?
Yaani mimi kwa upande wangu mimi sijui niseme nini kwa kweli.
Okay.
Maana ni mambo ya aibu na tushaibika. Hatuna budi ya kuficha aibu na aibu yenyewe ipo sasa hivi tuseme ipo kwenye mitandao ya kijamii. Na cha kumshauri tu aache mambo kama na hayo.
Vipi wewe ilishakutokeaga mwanaume akasema kwamba bwana mimi nataka nakutumia hela ili nikutumie hela nifanyie kitu kama hicho?
Ishatokeaga sana tu na ni wengi wanaonitafutaga na wananiambia mambo kama na hayo, ila nawaambiaga siwezi nikatoa uchi wangu nikuoneshe wewe ili unisaidie, ili utanisaidia nini? Ayo ukinitumia hizo 200,000, si ni nguo mbili tu kwa sisi wanawake, nguo zetu ambazo tunanunua na kuvaa. Kwa hiyo tushauriane tu sisi kama wanawake tuache hiyo tabia.
Okay, ujumbe ambao labda unampa Nandy ni upi?
Mimi ujumbe ambao nampa afanye arudi tu, maana hivyo anavyoendelea huko huko bado huku si ameisha. Ila hakirudi yataendelea kuwa yale yale. Kwa hiyo kwa ushauri wangu haje yasemwe ili yaishi. Maana si hata tena Brenda alijiposti na akaja akasema si ameisha. Ndio kama hivyo.
Oprah, vipi?
Safi.
Umekaa kinyonge sana.
Mwanangu kawaida.
Mambo yako poa lakini.
Yako fresh sana.
Mnyamwezi. Okay, habari za Kigoma ziko vipi?
Na Kigoma ziko poa. Ziko fresh.
Sawa, watu wanakuwa na maswali mengi ambayo wanajiuliza hasa hasa kuhusiana na vile wasichana wanaondoka, wanaenda kukaa Kigoma, Dar es Salaam. Wengi wanakuwa wanawatafsiri vibaya kwamba mkienda kule mnakuwa ni mnafanya mambo ambayo ni hayaeleweki. Kwa mfano Nandy alikuwa amefanya hayo mambo akiwa Kigoma na nyie mpo Kigoma muda mrefu. Nini ambacho unaongea kwa kuwaondoa wasiwasi watu wanaowaongelea vibaya, watu mnaoenda kujitafuta mjini?
Kwa watu kusema lazima waseme kwa sababu kwanza ndo mila yetu, sisi Wabembe ndo kisi tulivyo. Kwa kila mtu anaenda kimaisha yake. Mimi kule naenda ni nyumbani, naishi kwa babangu fresh nini. Ila sio eti naenda kule maana najua Wabembe wengi waga wanasema wanaenda kule, wanaenda kudanga, wanadanga. Hizo kauli zipo sana tu. Kwa mimi nitawaambia mimi sinaga swala la kudanga, na hiyo maana nayo maisha sio ya kwangu. Mimi naishi na babangu kabisa nyumbani.
Nyumbani kwenu kabisa.
Kabisa kwetu.
Nini ambacho unawaambia sasa kwa ajili ya kuondoa wasiwasi? Lile neno ambalo utaongea linaweza likawa zuri, likawatengenezea kitu.
Oh, mimi nikwambia kitu, mimi sijui kama nitawaambia nini, maana wao wenyewe ni watu wazima wanaweza kajiongeza pia. Kwa hiyo mimi nishasema ndo kama hivyo. Mimi nikienda mjini naenda nyumbani naenda kuishi basi. Ndo kama hivyo. Kwa wanavyotuwazia sivyo ndivyo.
Yale mazingira ya Nandy wa Kempu yalishawahi kutokea na wewe?
Mimi hajawahi kunitokea hata kidogo. Na hakuna mwanaume ambaye ashawahi kuniambia eti sijui nionyeshe mwili wako hivi na hivi nitakupa hela, haijawahi kunitokea kabisa serious.
Serious kabisa.
Haijawahi.
Okay, kwa mfano sasa akakwambia wanakupa milioni 5 kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho. Ni kitu ambacho kinatokea ndani ya muda mfupi alafu kinapotea, lakini unakuwa umebaki na hela nyingi sana. Hauwezi kufanya hivyo.
Uweze kubaki na hela, maana hela watu wakupe milioni ngapi lazima ziishe tu.
Okay.
Kwa mimi najua nitazitumikisha na zitaisha. Siwezi nikafanya hivyo.
Kwa lazima uache kabisa.
Mimi siwezi kufanya hivyo hata kuje nini. Kwani mimi nakosa nini? Nakula na yani kila kitu mimi napata. Kwa siwezi nikafanya hivyo mimi.
Sawa, ukipewa nafasi ya kumshauri Nandy wa Kempu kwa kila kitu ambacho alifanya, unaweza ukamwambia maneno gani?
Cha kumshauri tu kama jinsi alivyoongea hapa ndugu yangu, yarudi tu nyumbani, mambo yaishe. Na nadhani kila siku yani wanamuongelea sana. Kwa hiyo kwa kifupi angerudi tu nyumbani, atulie, waongee, watu waseme, yataisha tu na atatulia vizuri. Ndio kama hivyo, arudi kempo atulie basi.
Sawa, kuna wasichana ambao wanawatazama wengi ambao wengine wako Nyarugusu lakini pia wako USA. Kuna wale ambao wanatamani kwenda kule ambako nyewe mnaishi. Unaweza ukawaambia nini?
Cha kuambia na cha kuwashauri, cha kwanza nishakwambia mimi naishi nyumbani.
Wewe.
Kwa na wao wenyewe kama wana ndugu, kama wanaweza kaenda kuishi, lakini hata kupanga pia unaweza.
Ukiwa na hela yako na ukiwa na mtu wako ambaye anaweza kusaidia au baba yako mama yako, unaweza ukaishi tu vizuri sana. Ya, kwa ndo hivyo. Na washauri waje tuikae. Waje tukae zetu mjini. Si unajua mnachosha bwana. Ndo kama hivyo.
Vumbi nyingi nini?
Kwa waje zetu tuikae kule fresh.
Yes, tulizoea kukuona video vixen na nyimbo zako nyingi zilikuwa ni nyimbo ambazo mara asilimia kubwa ya nyimbo ambazo ulikuwa umehusika kama video vixen umekuwa hit, zilikuwa zinatazamwa sana. Sasa hivi tutegemee kukuona unafanya kazi hasa hasa kwenye sekta ya video vixen au ndio basi umeachana na mambo ya muziki, umehamia zako mjini?
Hamna, sio hivyo. Mimi kazi yangu bado naendelea, naona naipenda na siwezi nikaiacha. Nitaacha labda nikiolewa. Ila kwa sasa hivi mimi siwezi nikaacha hata niwe mjini. Siwezi nikaacha kazi yangu.
Kwa sasa hivi una ndoto ya kuolewa, si ndio?
Mimi sijaona ndoto ya kuolewa bwana. Kwa maisha si yani sijawaza, yani hata sijafikiria mimi kuolewa serious.
Kwa sasa hivi upendi kuolewa? Sasa hizi unafikiria nini?
Mimi nafikiria ile zangu bata tu kama hivi, ende zangu nikalewe nini, si unajua tena ndo kama hivyo basi.
Kuna mahangover mengi.
Basi mimi sijawaza kuolewa bwana. Sipo huko.
Sawa, Darling Queen. Wewe kwa haraka haraka, ili ni kitu kama challenge. Kwa haraka haraka ukipewa hiyo milioni ngapi hiyo, mahela mengi kwa ajili ya kufanya hicho kitu, upeleke clip kidogo tu, unaweza ukafanya hivi?
Siwezi nikafanya kwa sababu ya kitu kimoja. Hiyo hela nitaipewa milioni 5. Najua nitaona cha kununua na weka ila utupu wangu utuisha kwenye simu za watu.
Okay. Nyie mnaenda Kigoma, lakini mnavokuwa Kigoma kuna yale mambo yale ambayo yanakuwa yanaendelea, lakini swali langu lina base ni kitu gani ambacho nyie hamkipendi mnapokuwa kule mjini?
Sipendi kuongelewa tu na mtu yoyote. Na niguse kidogo na kingine kitu ambacho mimi sikitaki kumuongelea Madam Teddy. Wanaomuongelea, yani waache kumuongelea, maana mimi mwenyewe naweza nikawajibu. Maana ni dada yetu sisi, tunampenda sana.
Sawa, mkiwa kule mnamisi nini huku kwetu sisi?
Jamani, nikiwa kumi na misi sana bata na misi. Yani mtu wa kwanza mimi kumisi ni Madam Teddy kwa sababu ni dada yangu. Yani nikisema sometimes maisha nimeyajua ni kupitia yeye.
Kwa hiyo ndo alikupa connection, amekupa njia na nini?
Yani yeye ndo amenipa hadi mwanga wa mimi kuwa hivi.
Okay.
Ya, kwa hiyo yani jamani wanaomuongelea aswa, yani nigusie tu nisiongee kifumbo, aswa love. Sitaki amuongelee Madam Teddy, sitaki jamani, sitaki.
Okay.
Tukuja tuane, tuongeleane vibaya kwenye mamedia akisema Madam Teddy. Hiyo alisita.
Lakini hapa katikati waga kuna kama timu hivi, timu ya kwenu nyie, Madam Teddy nyie, yani hii crew yenu na kina Singomaza. Lakini tukienda upande wa pili kuna hao kina Nandy wa Kempu, kuna kina Mwasiti, kuna wale wengine. Vipi, kwa nini nyie hamuelewanagi sana na mara nyingi hatuwaoni mkiwa pamoja kama hivi?
No, tupo pamoja sana tu kwa sababu Madam Teddy mwenyewe mjini anakuja na akija oga tuko pamoja. Yeah.
Sawa. Oprah, hivi kwa mfano mtu akikuita danga, hilo neno danga bila shaka unalielewa. Huyo mtu utamfanya nini au utamjaji vipi? Na ili neno ukilisikia unajifeel vipi?
Kwanza nikilisikia najisikia vibaya.
Okay.
Ila mtu akisema eti sijui danga, ananiita mimi danga. Sio mbaya, ni jina. Ni jina.
Danga ni jina kama majina mengine.
Ni jina kama jinsi wanavyoniita Oprah vile, si unajua?
Well.
Ila kazi yake ndo mbaya. Ndo kama hivyo.
Sasa mtu akisema kwa mfano unafanya ile kazi yake, akakwambia wewe unafanya kazi hiyo ya udanga,
Si lazima tutagombana.
unapigana.
Kabisa tunapigana kabisa.
Lakini wanasema mtu ukiambiwa kitu ambacho ufanye huwezi kuchukia.
Lazima uchukie.
Okay.
Lazima uchukie sweti. Hata hapo nikwambie kitu fulani ambacho hujawahi kukifanya. Hujawahi kukifanya unajua kabisa wewe, lakini unaweza kuumia moyoni.
Lazima kijiumize.
Kwa lazima uchukie tu. Ndo kama hivyo.
Sawa, sasa hivi tunamuona Gatuso Wanyanga. Wewe ni mtu ambaye umefanya kazi na Gatuso Wanyanga. Tunamuona ana staili yake ile ya kuigiza ya kuvaa suruali zile. Suruali ya kike na blouse ya kike. Ukiwa kama dada yake unaona ile style anayofanya inapendeza au ni sawa na kujidhalalisha?
Sikia, ile pale ni kazi yake.
Okay.
Yaani ile pale ni kazi yake na mimi nampongeza na siwezi nikamcheka maana najua anatafuta hela. Maana akiwa kwenye maisha yake ya kawaida anakuwa anavaa vizuri. Ila akiwa kwenye kamera ndo anavaa kama vile. Kwa hiyo ile pale ni kazi yake.
Na Kifaru saizi anajiita Mama Zuu, Bibi Zuu, sijui Babu Zuu, sijui nani.
Yaani Mama Zuu anajiita Mama Zuu.
Yeah, Mama Zuu.
Kwa nishakwambia yani ni kazi. Ile pale ni kazi yao. Kwa wakivaa wanatafuta zao ila haina shida. Ni kawaida. Mbona Kifaru ana mke afu Gatuso ana mke na wanavaa hivyo? Kwa nini watu wengine wachukie afu ule ambaye anaishi naye ndani asichukie? Kwa waache wanatafuta zao hela basi.
Kwa kile kitu anachofanya Gatuso ni sahihi kabisa.
Ni sawa, ni sahihi, ni sahihi.
Mtu anayechukia inakula kwake.
Inakula kwake, ana akili. Sasa anachukia nini? Mwenzie anatafuta hela, yeye pale anakaa anamcheka, ni sawa na bure. Amwache afanye zake kazi basi.
Sawa, hivi kwa kukadiria ile kwa haraka haraka, waga ili swali nataka unijibu wote wawili. Waga mna wewe una ndoto ya kuzaa watoto wangapi?
Mimi siwezi nikajipangilia kwa sababu mimi sio Mungu.
Lakini mtu anasemaga kwamba yeah.
Nasema ndio, sasa sijakataa. Ila Mungu ndo anajua.
Mungu ndo anajua.
Maisha ya mbeleni huko.
Lakini mtu anapanga kwa mfano mimi naweza nikasema bwana mimi nitazaa watoto watatu. Ndio napenda, yani hicho ni kitu ambacho nakipenda na nikifika pale naacha kabisa kuzaa. Je, wewe umepanga vipi?
Watano, wa sita, tano, sita.
Kwenye 5 6 huko ndio unaweza ukafika. Sasa una watoto wangapi?
Moja.
Moja. Kwa bado kama ni 6 bado 5, kama ni 5 bado 4.
Bado tano.
Ah, umetisha ile kina mama, mama wewe vipi?
Yaani mimi kuzaa nitazaa sana tu, maana tukiangalia upande viongozi watu 13, mangu alifariki aliacha tumetuzaa tupo 8. Kwa hiyo mimi nikijaliwa hata kuzaa 10 naweza nikazaa. Yeah.
Na hizo tripu za kusepa sepa hizo, mara Kigoma mara wapi, utaweza kweli kuafford kufikia watoto wao?
Nitafikia.
Serious.
Ya kwa mimi bado mdogo sana, nimezaliwa 2004, sasa hivi na miaka 20. Mwanangu wangu nimezaa na miaka 17, kwa hiyo bado mimi ni mdogo sana.
Okay, neno la mwisho kwa watu wanaotazama, hasa hasa nataka watumie ujumbe watu wa Marekani, wale wasichana wale mapiskali wale wanaojifanya wanaweza weza.
Wajifanya wanaweza kwa sababu wako kwenye maisha ya mbele.
Okay.
Ila na sisi tunajifanya tunaweza kwenye maisha yetu ya wapi? Ya hapa. Kwa hiyo ni wapo hongera zao tu kwa kujishaua, maana hakuna mwanamke asiyejishaua. Yeah.
Kwa vile wanavyojishaua wanafanya vizuri.
Kila mtu na maisha yake. Mimi mwenyewe najishaua.
Nyie mliobaki huko sio kwamba mnachukia.
Mimi si nikachukia maisha ya mwenzangu. Mwenzangu akifanyikiwa ni yeye, na mimi nisipofanyikiwa ni mimi.
Okay. Oprah, ili swali nataka ulijibu. Rechopia saizi anajiita Rechovera, ameondoka Marekani lakini amefika kule anaonekana kama amekuwa na matukio mengi mengi, mara anahusishwa na hizi kiki, mara anahusishwa na kiki hizi hapa. Yaani mambo mengi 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 mengi. Bila shaka uliwahi kukutana naye huku wakati yupo hapa Afrika mkaongea. Ukiwa kama msichana mwenzake, kutokana na ile hali anayoishi kule Marekani, unaweza ukamshauri nini Rechopia?
Mimi cha kwanza cha kumshauri ni kusema cha kwanza kile ni maisha yake.
Okay.
Sawa. Ila anazidisha mipaka.
Anazidisha.
Anazidisha mipaka Rachel. Yaani cha kumshauri tu ajaribu kupunguza kwa jinsi anavyoishi huko. Kweli sote tunapenda bata. Yaani vimini nini sote tunavaa. Ila sasa kama yeye, yani sio kama yeye anazidisha.
Anazidisha.
Yaani amepitiliza viwango sasa.
Yaani ile mtu akimwangalia moja kwa moja anaweza akasema anajiuza yule.
Yeah, tuseme tu kweli. Kwa hiyo nitakuwa tu mshauri mimi apunguze. Sio eti simpendi, nampenda.
Okay.
Ni kama ushauri tu kwa apunguze. Sio maisha mzuri.
Ni kama ushamba fulani.
Sio shamba.
Sio ushamba.
Sio shamba. Ade mwenyewe ndo amependa hayo maisha kujichagulia, ade mwenyewe ndo amechagulia awe hivyo. Ila tu cha kumshauri namwambia apunguze, sio poa, apunguze.
Hivyo wewe ukifika Marekani huwezi kufanya mambo kama yale.
Kila mbona wengi, mbona wakina Rebo ameshaenda, wakina nani, mbona wafanye mambo kama na yale? Kwa ndo kama hivyo, kila mtu na moyo wake.
Kwa ni kama yeye ni kama kalimbukia vitu fulani.
Labda alienda kuona vitu fulani, unajua watu wengine kama hawajawahi kusafiri, wakienda sehemu fulani anakuwa ndo kama hivyo.
Shida kupanda kwenye lift nini.
Ndo kama hivyo.
Okay, story ni nyingi sana na tukiongea hapa hatuwezi kumaliza. Mi yangu yalikuwa ni hayo na bila shaka umeweza kuwasikia masista zetu, mapiskali wetu, umeweza kuwasikia. Hii hapa ni Most Public TV na Alobo Vibes TV. Kama hujasubscribe, make sure una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata update.